Tutashikwa na njaa na shida na matatizo. Mungu ataachilia hata maradhi katikati yetu. Kama ulikusudiwa umalizwe na upanga, upanga utakumaliza. Kama ilikusudiwa maradhi, basi utamalizwa na maradhi. Kama ilikusudiwa wewe utekwe katika nchi ya mateka, ama uachiliwe adui, ama unafikiri wewe huna maadui? Ni vile tu Mungu amekuficha na amekuficha mbali na maadui zako. Hivyo Mungu angekufunua macho akuoneshe maadui wako, basi na ungeshangaa, kwa sababu hata mnaye ujirani naye ungestuka, sio rafiki yako. Wakati huu, kwa sababu dhambi zetu zitakumbukwa na Mungu, tutaachiliwa kwa maadui wengine, wengine tutamalizwa na upanga, wengine tutaachiliwa katika nchi ya mateka, wengine tutaachiliwa katika njaa. Na ndiposa unaona hata tukifanya kazi hatupati mapato, na tukipata hayatoshi, kwa sababu kila mtu amekwenda na njia yake. Na siku hizi kila mtu ako na ilisi wake, kila mtu ako na kamiungu kake mahali amesha kafungilia katika shingo, kako mahali fulani katika jumba lako. Hata kazi tunazofungua siku hizi zingine ziko katika misingi ya kichawi, ziko katika misingi ya kiilisi, na ndiposa Mungu anasema dhambi atazikumbuka, na wakati atazikumbuka, basi atatiwa jeraha mtu huyu, maana makosa yenyu yamefunuliwa, hata dhambi zenyu zikaonekana kwa matendo yenu, kwa sababu mmekumbuka.